Kichwa cha mtu nikiingize ndani, kwa sababu mimi pengine imenitokea. Without God hakuna mafanikio. Never ever. Utadanganywa sana, utachapika sana. Lakini kama sisi hapa Worship Gathering tunasema mwakani tutamfanyia Mungu ibada saba, seven za hivi. We anza kutengeneza mindset yako. Okay, vile vyombo mimi nitalipa. Okay, mimi sitalipa chochote, nitafunga siku 7 kwa ajili ya ibada za mwakani. Mungu atasema okay, ngoja nimuongezee huu mwaka, alafu nimuone atafunga kweli. Mindset. So hata hawa wenzetu wa huko nje utajiri wao umefungwa na mindset zao. Lazima nitoe kafara mtoto wa kwanza, lazima nitoe kafara siku ya ng'ombe, lazima niwe mindset. Mindset yako inafanya nini? Inaongea nini? Inamsikiliza nani? It has to listen to God. It has to listen the verses. It has to listen kwenye neno la Mungu. Nafsi yako, yule mtu wa ndani, unamlisha nini? Usidanganyike na vijana wa huko nje. They know what they are doing, but wewe you don't know what you are doing. Ndio kitu kinachotuuma sisi wengine. So when we are saying we are worshiping God, manake hatuna Mungu tena mwingine yeyote. Sisi anayeweza kutupigania ni huyu Baba, anayeweza kutuinua ni huyu Baba, ili jina lake lifanye nini? Litukuzwe. Simple. Sasa sikia, Mungu leo ananisemesha kitu. Anasema waambie hawa 2025 kitu pekee wanachotakiwa kukifanya kikubwa, kitu pekee wanachotakiwa kukifanya. Na Mungu alikuwa ananiambia, nilikuwa naandika kwenye simu. Kwa okay, this. Sasa nilikuwa sijui hata tutazungumza nini. Nilikuwa nimekaa hapa, kuna vijana walikuwa wananiambia, mbona kama umekaa? Ndio nilikuwa napewa neno la kusema. Ninasema hivi, inadai kulinda sana moyo wako. 2025 inadai kulinda sana moyo wako. Hebu tusome huu mstari. Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.